أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين. اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك، برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السترة سنة وليست واجبة، أليس كذلك؟ السترة سترة سنة سنة وليست واجبة نسيو واجب. عن سيدنا سهل بن حثمة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا صلى أحدكم إلى سترة فليدن منها. Imepokelewa kutoka kwa Sayyidina Sahal bin Hathma radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, idha salla ahadukum, pindi akiswali mmoja wenu, ila sutratin, kuielekea sutra, falyadnu minha, basi na aikurubie hiyo sutra. Qauluhu, kauli yake katika hashia, idha salla ahadukum ila sutratin, pindi akiswali mmoja wenu kuielekea sutra. Sutra ni kile kitu ambacho kwamba kinawekwa mbele ya mtu mwenye kuswali, si ndio? Yufidu nadba, hii kauli ya kusema idha salla ahadukum, hii idha yufidu madha? Yufidu nadba ay as-sunniyya, hii inafidisha ni usunna, yani sutra ni sunna kulingana na ibara hii, na sio wajib. Wala yufidu alwujuba, wala haifidishi wajib. Lianna sighata idha, kwa sababu sigha tamko la idha litakhyiri ni kwa ajili ya kukhiyarisha, si ijab, ni kukhiyarisha aslan, hiyo ndo asli yake. La lil amri, haina maana ya nini amri, yani tamko lolote la sheria kuja na idha, basi huwa ina ni takhyiri aslan kiasi. La lil amri sio nini, haifidishi amri, illa biqarinatin, isipokuwa kwa karina, yani lazima kuwa kuna dalili nyingine, lazima kuwa kuna ishara kharijia ambayo kwamba inafidisha ujubi, ndo hiyo ibara ifidishe wajib. Lakini aslan idha litakhir, sah, kama huwa dhahir, kama ilivyokuwa wazi. Wasatati baada qalilin, na zitakuja baada ya kurasa chache insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu akipenda. Adillatun wadihatun, dalili ambazo kwamba ziko tufidu sunniyata sutra, ambazo kwamba zinafidisha nini? Usunna wa sitra, wa tanfi alwujuba, na zinakanusha wajib, nafyan qati'an, kukanusha kwa kukata kabisa. Sema idha alimta dhalika, ukilijua hilo, fa'lam, basi fahamu, annahu, ya kwamba yusannu, ni sunna, lilmusalli, kwa mtu mwenye kuswali, antakuna baina yadayhi sutratun, kuwe baina yake yeye na nini? Sutra, si ndio? Taban hiyo hadithi idha salla ahadukum ila sutratin falyadnu minha, anasema rawahu al-Imamu Ahmad, imepokelewa na al-Imamu Ahmad wa Abu Daud na al-Imamu Abu Daud wa An-Nasa'i na al-Imamu An-Nasa'i wa At-Tahawi na al-Imamu At-Tahawi fi sharh Maani al-Athar, wa Ibn Hibban na al-Imam Ibn Hibban fi sahihi, katika sahihi yake, wal Hakim fi al-Mustadrak na al-Imam al-Hakim katika Mustadrak, wal Baihaqi na al-Imam al-Baihaqi wa ghayruhum na wengineo. Wa huwa hadithun sahihun, na hadithi hiyo ni warawahu Abu Daud, na yapokelewa na al-Imam Abu Daud, wa Ibn Majah na al-Imam Ibn Majah, wa Ibn Hibban na al-Imam Ibn Hibban min hadithi Abi Sa'id, kutokamana na hadithi ya Abu Sa'id bi isnadin sahihin, kwa sanadi ambayo kama ni sahihi aidan vile vile. Kwa wasema idha alimta dhalika, ukilijua hilo, fa'lam, basi fahamu, annahu, ya kwamba yusannu lilmusalli, ni sunna kwenye kuswali, an takuna baina yadayhi sutratun, kuwe mbele yake na nini?
Na sutra. Yani anakusudia katika hashia shay'an amamahu, nabidi aweke kitu mbele yake, liyamurra, ili apite, man arada almurura, mwenye kutaka kupita, min ba'dihi, baada hicho kitu. Yani mtu ukiwa unasali uweke kitu ili kama mtu anataka kupita mbele apite mbele kile kitu. Kajidarin, mfano ukuta, unaweza kusali ukaelekea ukuta mathalan, msikiti ukaenda sehemu ile mbele kabisa kwenye ukuta ukaelekea ukuta. Au sariatin, au kipia, ay amudin min a'midati almasjidi, na kusudia kipia katika vipia vya msikiti mathalan mfano, au ghairihima, au vinginevyo sio kwa ukuta na kipia. Kipia si unajua nguzo. Wa yusannu, na ni sunna, an yadnua minha, aikurubia ile sutra, wala yazidu, wala azidishe, ma bainahu, kilichoko baina yake, wa bainaha, na wala yazida, si ndio? Wala kisizidi ma bainaha, ma bainahu wa bainaha ala thalathati adhru'in, wala kisizidi, yani isizidi, afwan, isizidi ile masafa ambayo kwamba iko baina yake yeye na baina ile sutra, dhiraa ngapi? Dhiraa tatu. Asema hapo katika hashia, adhira'u shar'iyyu, dhiraa ya kisheria, yusawi 48 centimeter takriban. Yani dhiraa ya kisheria ni sentimita ngapi? 48. Hata futi moja inafika? Naam, nafika futi moja? Haifiki, si ndio? Fa in lam yakun haitun wa nahwuhu, kusipokuwa na ukuta na mfano wake, gharaza asa, atakita fimbo, wa nahwaha, na mfano wake, au jamaa mataahu, au atakusanya mizigo yake, vyombo vyake, si ndio? Vitu vyake mathalan alivyokuwa navyo, au rahlahu, au ule mzigo wake aliofunga, rahl, ule mzigo mkuu umekusanya umefunga pamoja. Wayakunu irtifau al-asa wa nahwiha, na itekana urefu wa ile fimbo na mfano wake, thuluthai dhirai, thuluthi mbili za dhiraa, fasaidan, na kuendelea. Wa huwa qadru muakharati rahli, na hiyo theluthi mbili za dhiraa ni kiasi cha mwisho wa mzigo wa mtu, kama jaa fi hadithi sahih, si ndio? Yani fima yabdu kwamba kulikuwa kuna kiasi fulani cha mizigo ambayo kwamba walikuwa wakiifunga, waliokuwa wakipakia katika wanyama wakati huo. Sasa kiasi hicho cha thuluthai dhirai kwa zamani huko ni kiasi cha ule mwisho wa mzigo wa mtu. Muakharatu shaini, mwisho wa kitu, kiuno kinaitwa muakhara. Muakharatu rajul yani ajuzuhu, kiuno. Muakharatu rahal ni mwisho, si ndio? Muakharatu shaini ile kitu cha mwisho. Lakini taban hivi inakuwa ni uzito sasa hivi kudhibiti vitu kama hivyo. Kwa lugha ya zamani ilikuwa ni sawa, wanaelewana, lakini kwa sasa unachukua tu hiyo, si ndio? Dhiraa moja sentimita ngapi? 48. Maana yake, si ndio? Naangalia theluthi mbili za dhiraa inakuwa ni sentimita ngapi? Tashuf, napiga bas, napata jawab taban. Kama jaa fi alhadithi sahih. Fa ani sayyidati Aisha radhiyallahu anha, imepokelewa kutoka Sayyida Aisha, Mwenyezi Mungu amridhie, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, suila fi ghazwa Tabuk, aliulizwa katika vita vya Tabuk, an sutrati almusalli, kuhusiana na sutra mwenye kusali, faqala, akasema kama akharati rahli, ni kama mwisho wa mzigo. Rawahu Muslimun, afwan, rawahu Muslimun fi sahih. Naam, imepokelewa na Imam Muslim katika sahihi yake. Acha usichezee. Wa an Nafi', imepokelewa kutoka kwa Nafi', anna sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, kana idha dakhala al-Ka'bata, alikuwa akiingia al-Kaaba, masha qibala wajhihi, utembea kwa upande ule wa nini?
Wa uso wake, si ndio? Hina yadkhulu, wakati anapoingia anaingia moja kwa moja. Wayajalu albaba qibala dhahrihi, anaufanya ule mlango unakuwa uko upande wa mgongo wake, yani ule mlango unakuwa uko nyuma yake, anaenda hivi. Famasha, anatembea, hata yakuna bainahu wa baina aljidari alladhi qibala wajhihi, mpaka kuwe baina yake yeye na baina ya ule ukuta ambao kwamba uko mbele yake, si ndio? Qariban min thalathati adru'in, kiasi cha dhiraa ngapi? Tatu. Salla, anafanya nini? Yani alikuwa akiingia katika Alkaaba ananyoka, anaenda moja kwa moja, si ndio? Mfano mathalan kuna mlango wetu ndio huu hapa, umeingia hivi, anaenda moja kwa moja mfano mpaka pale, alafu akifika pale anarudi nyuma kidogo, inakuwa baina yake yeye na ukuta kuna dhiraa ngapi? Kuna dhiraa tatu. Basi waswali. Yatawakha almakana alladhi, anachagua, si ndio, ile sehemu ambayo kwamba akhbarahu bihi Bilalun, alimpa habari kuhusiana na sehemu hiyo Bilal, anna nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam salla fihi, alisali ndani yake. Yaani alikuwa akifika anaenda kuangalia ile sehemu ambayo kwamba Bilal alimwambia hapa na Mtume sallallahu alayhi wasallam alisali, basi anaichagua ile sehemu anaswali pale. Asema rawahu al-Bukhari fi sahihi, amepokea hadithi hii ni al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake. Waqad istadalla, na hakika ametolea dalili man qala biwujubi sutra, wale waliosema kwamba ni wajib kuweka nini sutra, bihadithi Dhahhak, kwa hadithi ya Dhahhak, an Sadaqata, kutoka kwa huyu Sadaqa, an Ibn Umar, kutoka Ibn Umar marfu'an, ni hali kwa imetegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taban nafikiri hizi ni istilahat maarufu. Kusikia hadith marfu'an, yani ni maneno ambayo kwamba yametegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manake kwa sababu gani amesema marfu'an? Manake sio mawquf. Manake an Sadaqata an Ibn Umar, inaweza kama an Ibn Umar mawqufan alayhi, yani kwamba ni maneno ya Ibn Umar. Ukisikia mawqufan yani ala annahu kalamu sahabi, ni maneno ya sahaba. Marfu'an ala annahu kalamu nabi sallallahu alayhi wasallam, ma udhifa linnabi almarfu'u wa ma litabi'in huwa almaqtu'. Ukisikia وروي عن فلانا مقطوعا يعني على أنه كلام التابعي، وروي أنا مرفوعا على أنه كلام النبي صلى الله عليه وسلم، وما أضفته إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف زك، قول الصحابي سمى موقوفا، صح؟ La tusalli ila sutratin, usisali, afwan, la tusalli, usisali illa ila sutratin, isipokuwa ukiwa umeelekea sutra. Hii ndio dalili wanaoitumia wale wanaosema kwamba sutra ni nini? Ni wajib. Rawahu Ibn Hibban, amepokelewa na Imam Ibn Hibban wa Ibn Khuzaimah na Ibn Khuzaimah wal Baihaqi na al-Baihaqi. Qultu, ni maneno Maulana Sagaf, wala dalalata fihi, wala hakuna dalili ndani ya hadithi hii juu ya wajibu wa nini? Wa sutra. Wala dalalata fihi, wala hakuna, yani hakuna dalili katika hii riwaya walioitoa kutolea ushahidi kwamba wajibu wa sutra. Asema hakuna dalili ya wajibu wa sutra katika riwaya hii. Min wajhain, asema hilo tunalisema kupitia njia mbili, kupitia njia mbili, yani tuna hoja zinazogawanyika katika vigawanyiko vile ambavyo kwamba tunasema hakuna dalala ndani yake juu ya wajibu wa sutra. Al-awwal, wajhi ya kwanza, njia ya kwanza, anna hunaka qara'ina, ni kwamba kuno dalili, kuna ishara satati ambazo kwamba zitakuja alana hivi sasa insha Allahu taala, tasrifuhu, dalili hizo ama ishara hizo zinaitoa hii riwaya minal wujubi, kutoka katika nini? Wajib, ila nadbi, kuipeleka katika nini? Katika sunna. Hii ya kwanza. Watani ya pili, anna alhaditha, ya kwamba ni kwamba hii hadithi marwiyun bil maana, imepokelewa kwa nini? Kwa maana, haikupokelewa bil lafz. Unajua katika riwayatul hadithi kuna riwayatul hadith bil maana na riwayatul hadithi bil lafz. Yani riwayatul hadith bil lafz ni mtu kupokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile tamko lake alilolisema. Lakini riwayatul hadithi bil maana ni Mtume amesema, lakini yeye akachukua ile maana ya kile kitu alichokielekeza, lakini tamko likawa lake yeye. Chukua vizuri sana. Sasa taban hii imeruhusiwa na ulama ul hadithi, lakini katika vitu ambavyo kwamba yani vimesababisha matatizo makubwa Kwa sababu mara nyingine mtu anaweza kuwa ni dhaifu katika lugha, ni dhaifu katika nini? Akatumia neno ambalo kwamba yeye anakusudia kitu kingine, kumbe lile neno lenyewe linajulisha. Sisi tunafahamiana? Kwa hivyo hapo sasa unakuja mkanganyiko kwa ulama ulfiqh, kwa sababu ulama ulhadithi wao kazi yao ni kufanya ni kupokea tu, kukusanya riwaya. Unaona? Kama Saidi ya fundi vile, analeta cement, analeta tofali, analeta hiki. Kisha fundi sasa ndo faqihi. Naangalia tofali hii inafaa, imenyoka, anajengea. Hii imepinda, weka pembeni. Hii inabidi ikatwe hivi, hii inabidi ichongwe, hii inabidi leta kipande hapa tuweke hapa. Hiyo ni kazi ya nani? Ya faqihi. Ndo fundi sasa. Anasema hadithi hii inafaa kutolewa ushahidi kwa sababu hii, la, hii ni mbovu, hii inabidi itengenezwe. Hii ni kazi za faqihi. Sasa unajua muhadithuna wengi hawakuwa fuqaha. Muhadithuna wengi hawakuwa ulama kabisa. Yaani ukuta mtu kazi yake ni kukusanya tu mahadithi, anakusanya hapa, anaenda pale, hata hajui kukusanya nini yani. Kahati bilaili yani, kama mtu anayekusanya kuni usiku. Sasa hii riwayatul hadithi bil maana. Kwa hivyo walafdhu, lakini anasema tamko lake lenyewe fi sahih Muslim, katika sahih Muslim biraqam 605 506, si ndio?
Wathani.
Naam. Thani anna alhaditha marwiyin bil maana, hadithi hiyo ambapo kwamba iko hapo la tusalli illa ila sutra, ambapo kwamba ndio tamko lilo katika Sahih Ibn Hibban na Ibn Khuzaima, asema hiyo tamko la huko limekuja kwa maana, lakini hadithi tamko lake liloko katika Sahih Muslim ambapo kwamba yeye amepokea bil lafdhi, si ndio? Nambari 506 min nafsi tariqi, kwa sanadi hiyo hiyo, njia hiyo hiyo, yani maana ni hadithi hiyo hiyo. Ad-Dhahhak kutoka Dhahhak an Sadaqa an Ibn Umar marfu'an ila Nabi sallallahu alayhi wasallam laysa mawqufan, alisema idha kana ahadukum yusalli, pindi akiwa mmoja wenu yusali, fala yada ahadan yamurru baina yadayhi, asimwache mtu anapita mbele yake. Ala takhiri, sigha hiyo imekuja kufanya kukhiarisha, kama alivyosema huko sigha ya idha inafidisha nini? Takhiri. Idha alati ambayo kwamba tufidu nadba, inafidisha sunna. Wa aula ma yuhmalu alayhi alhadithu, na kitu bora zaidi ambacho kwamba kinabebwa juu yake hii hadithi, wayufassaru bihi, na kinafasiriwa kwa kitu hicho hii hadithi, majaa ni ile iliyokuja, yani ni ile riwaya iliyokuja au ile tamko la hadithi iliyokuja, fi riwayatihi al-ukhra, katika riwaya yake nyingine. Fatanabbah wallahu alhadi. Hapo tumefahamiana vizuri sana. Kwa hivyo hawana dalili. Dhikru baadhi alahadithi allati tufidu sunniyata sutra, kutaja baadhi ya hadithi ambazo kwamba zinafidisha usunna wa nini? Wa sutra. Wa tubtilu qawla man qala biwujubiha, na zinabatilisha kauli aliyosema kwamba sutra ni. An Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala aqbaltu rakiban, lielekea hali ya kuwa nimepanda, ala himarin atani, juu ya kipunda cha kike. Wa ana yauma idhin, na mimi siku hiyo, yani siku ambayo kwamba nilikuwa nimeelekea katika hicho kipunda changu, qad nahaztu lihtilama, nilikuwa nimekurubia kubaligh. Wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yusalli binnasi bimina, na mtume alikuwa yuwasalisha watu hapo Mina, sehemu huko Maka, ila ghairi jidarin, pasi na nini kuwa na ukuta mbele yake. Ila ghairi jidarin, yani ameelekea sehemu ambapo hakuna ukuta alioelekea. Famarartu baina yaday ba'dhi safi, nikapita mbele ya baadhi ya safu. Fanazaltu, nikashuka kwenye kipunda changu. Wa arsaltu al-atana, nikakiachia kile kipunda cha kike, tartau, kinachunga. Wa dakhaltu fi safi, nikaingia katika safu. Falam yunkir dhalika alayya ahadun, hakulikemea hilo yoyote kwangu mimi. Sah. Sasa kama ingelikuwa sutra ni wajib, ungemwacha Ibn Umar akapita mbele yao tena na punda, na tuko vizuri sana. Ama walikuwa hawajui. Ingekuwa swala inabatilika kwa kupita kitu mbele yako, mtu ama punda ama nini, wale wangeendelea kuswali? Si wangekata swala?
Ngata swala.
Rawahu al-Bukhari wa Muslim, tena hadith muttafaqun alayh. Qala al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath, amesema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika Fath al-Bari, sharihan Alikusherehesha hadithi qauluhu, qauli ya Ibn Umar, ila ghairi jidarin, basi na kuwa na nini na ukuta.
Ukuta.
Aya anakusudia ila ghairi sutratin, basi na kuwa na sutra mbele yake. Qalahu Shafi'i, maneno haya amesema nani?
Amesha.
Alimamu Shafi'i rahimahullah ta'ala. Wa siyaqu lkalami, na siyaq mapelekeo ya maneno, yadullu ala dhalika, inajulisha juu ya
Na hilo
lianna Ibn Abbas, kwa sababu Ibn Abbas auradahu, ameileta hadithi, yani alizungumza maneno haya fi maaridh alistidlali, katika sehemu ya kutolea dalili, ala anna almurura baina yaday almusalli la yaqta'u salatahu, ya kwamba kupita mbele ya mtu mwenye kuswali haikati swala. Yani maneno haya Ibn Umar aliyezungumza wakati baadhi ya jamaa walipomwambia sijui punda akipita mbele ya mtu mwenye kuswali anakata swala yake, si ndio? Walipomwambia maneno yale ndo akawaambia hii hadithi kwamba mimi nifanye hivi na hivi. Sasa ingekuwa punda na anakata swala, wale wangekata swala na hakuna mtu yote alionikemea. Kwa hivyo siyaqi yenyewe ya kalamu inafidisha kwamba sutra sio nini, sio wajib.
Sio
Asema waqala fi al-Fath, katika hashia amesema pia katika Fathul Bari aidan vile vile, falau furidha, lau ingejaliwa, hunaka sutratun ukhra, kwamba kuna sutra nyingine ghairu aljidar, ambayo kwamba isiyokuwa nini, lam yakun lihadha alikhbari faidatun, huku kueleza hii habari kusingekuwa na nini, idh mururuhu hina idhin, kwa sababu kupita kwake mbele yake wakati huo, la yunkiruhu ahadun aslan, hakuna yote anayepinga.
ukuta. Faida.
Intaha, imekomeka maneno hapo. Tumefahamiana? Yani Ibn Umar amesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na swali na hajaelekea nini ukuta, ushaona, kisha akapita mbele yake. Sasa Ibn Hajar anasema yani tujalie labda kuna sutra nyingine ambayo kwamba labda ilikuwako sutra isiyokuwa na nini, isiyokuwa ukuta, si ndio? Sasa sema lao ingekuwa kuna sutra nyingine, sasa kulikuwa kuna faida gani ya kuelezea hii habari? Kwa sababu kama kuna sutra nyingine labda imewekwa, mtu anaweza kupita. Kwa hivyo maneno haya yatakuwa yana maana eh?
Haina maana.
Hayana hoja, si ndio? Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba hakukuwa na nini, hakukuwa na sutra nyingine isiyokuta.
Na sutra.
Hii ibara imeeleweka kama bado?
Nielewe.
Naam, imeeleweka.
Naam.
Wewe umefahamu vipi?
nimefahamu kwamba Mtume alikiswali, lakini mbele yake hapakuwa na nini.
Na sutra ambayo kama ni ukuta, si ndio?
Sasa akasema lau ingelifaradhishwa kingine isipokuwa ukuta,
La, yani ingejaliwa, tujalie.
ingejaliwa sutura nyingine isipokuwa ukuta, hii ibara ya kusema kwamba Mtume alisali pasina ukuta mbele isingekuwa na faida.
Yani Ibn Hajar Asqalani anachokizungumza ni kwamba sisi hapa tunaeleza kwamba hakuna uwajibu wa kuweka nini, kuweka sutra.
Sutra.
Dalili ni kwamba hii kauli Ibn Abbas kwamba alipita mbele ya mbele za safu ya kwanza, mbele ya baadhi ya watu wanaswali mbele ya safu akapita na punda, falam yunkir dhalika alayhi ahadun. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ingelikuwa sutra ni wajib, angeweka sutra mbele yake, si ndio?
Naam.
Sasa ibara Ibn Umar yasema ila ghairi jidarin, mtu mwingine anaweza kusema hakukuwa na ukuta tu, lakini inawezekana kulikuwa kuna nini,
Kuna kitu kingine ambacho
kuna sutra nyingine. Sasa Ibn Hajar asema lao tungejalia labda ungekuwa kuna sutra nyingine. Sasa hii la ghairi jidari ingekuwa ina maana, singekuwa ile sutra nyingine ingekuwa fi makani aljidar,
kwa ina maana. Naam.
Kwa hivyo ingekuwa haina maana, ndio maksudi yake. Yani fardhia tusheni kujalia kitu, yani tujalie lao ungejalia kwamba kuna
Sutra nyingine.
Wayuayiduhu riwayatu al-Bazzar, na inaitilia nguvu hiyo hadithi, riwaya hadithi nyingine ambayo kwa imepokelewa na al-Imam al-Bazzar bilafdhi, kwa tamko wa nabii sallallahu alayhi wa sallam yusalli al-maktubata, na mtume aliyekuwa alikuwa anasali faradhi, laysa li shay'in yasturuhu, na hakuna kitu chochote ambacho kwamba kilikuwa mbele yake kina mstiri, yani hakuna sutra. Qultu, nimesema wa asrahu min dhalika, na riwaya ambayo kwamba iko wazi zaidi kuliko hiyo riwaya Abi Ya'la, ni riwaya nani?
Abi Ya'la.
Wafiha, namna ndani yake, anna rajulan, kwamba kuna mtu sala Ibn Abbas, alimuuliza Ibn Abbas, Lamma hadatha bihi, alipo hadithia hadithi hiyo hapo tulisoma kwa nyuma. Faqala lahu, akamwambia akana baina yadayhi anazatun, je, kulikuwa kuna mjiti mbele yake? Qala la, akasema hapana. Sasa hii ndio inakata mzozo kabisa, kwamba ilikuwa hakuna ukuta hata mjiti, maana hakuna sutra nyingine, si ndio? Anasema hapo undhur Musnad Abi Ya'la, angalia katika Musnad Abu Ya'la nambari 2423, wa isnaduhu sahihun, sanadi yake ni sahih. Rijaluhu rijalu sahih, upokezi wake ni upokezi wa vitabu vya sahih, yani hadithi sahih. Wanassa ala dhalika al-Hafidh al-Haythami, na ameeleza juu ya hilo al-Hafidh al-Haythami fi al-Majma', katika kitabu chake Majma'u az-Zawaid. Fala tajibu sutratu, si wajib kuweka sutra mbele ya mtu mwenye kusali, bidalalati hadhihi al-ahadithi as-sahihati al-wadiha, kwa dalili, kwa majulisho ya hadithi hizi ambazo kama ni sahihi ziko wazi. Wa khasatan, hasasa fil haramaini sharifaini, katika misikiti miwili takatifu Makka na Madina. Waqad sahha alhadithu fi dhalik, na hakika imesihi hadithi katika. Fa anil Muttalib ibn Abi Wadaa qal, imepokewa kutoka kwa Muttalib ibn Abi Wadaa amesema, raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilimwona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hina faragha min tawafihi, alipomaliza kutufu, ata hashiat almatafi, alienda ile sehemu pembeni kabisa ya kutufu kule, hashiyatu shay'in, pembeni kabisa, naenda pembeni kabisa kule sehemu watu wanatufu pembeni kabisa. Fasalla rak'atayn, akaswali rak'a mbili, walaysa bainahu wa baina at-tawafi ahadun, afwan, walaysa bainahu wa baina at-tawafina ahadun, hakuna yeyote baina yake na baina ya wenye kutufu, yani baina yake yeye na baina ya watu wanaotufu hakukuwa na sutra. Rawahu an-Nasa'i, imepokelewa na al-Imam an-Nasa'i kwa nambari hiyo hapo 2959. Wa Ibn Hibban fi sahih, na al-Imam Ibn Hibban katika sahihi yake, wa Ibn Khuzaimah fi sahihi wa huwa sahihun. Na hadithi hiyo ni nini? Kuna maneno hapa ambayo kwamba ni maneno muhimu sana, ni maneno muhimu sana ambayo kwamba yanahusiana na munkarat, mambo ya hovyo na mambo machafu ambayo kwamba yanafanyika katika nini?
Muhimu sana.
Katika tawaf. Kuna munkarat ambazo kwamba mambo yenye kukhalifu sheria, mambo ambayo kwamba ni munkar haram kabisa ambayo kwamba yanafanyika hivi leo katika nini? Katika tawaf. Unajua mambo gani? Masala ya kuchanganyikana wanawake na wanaume katika tawaf ni haram shar'an. Ile vikumbo watu wanavyopigana vile katika tawaf, wanawake na wanaume ni haram. Tena ukute mara nyingine mwanamke yani ameng'ang'ana kupigana na wanaume, la la la, haram. Sikia maneno ya ulama, asema wa bimunasabati dhikri tawafi, wa bimunasabati dhikri tawafi, na kwa munasab wa kutaja tawaf wataifina na wenye kutufu, huna hapa awaddu an unabbiha, napenda nitanabahishe, ala qadiyatin hammatin jidda, afsah ala qadiyatin muhimmatin jidda, juu ya qadhiya ambayo kama ni muhimu sana. Wahiya nayo anna ba'dha nnasi, ni kwamba baadhi ya watu, idha qulna lahum, tukiwaambia, bi anna mulamasata almar'ati naqidatun lilwudhu'i, ya kwamba kumgusa mwanamke kunatengua udhu, au anna alikhtilatu haramun, au tukimwambia bwana kuchanganyikana wanawake na wanaume ni nini? Na haramu. Qalu, husema wamadha taqul, na unasema kitu gani? Fi tawafi, katika nini? Katika tawafu. Yani kuna baadhi ya watu ukiwaambia kumgusa mwanamke ni haram, anakwambia, au kuchanganyikana wanawake na wanaume haram, anakwambia mbona kule Maka watu wanafanya nini? Wanachanganyikana. Hamjasikia hizo hoja? Naam, nazisikia, si ndio? Maulana asema fa aqulu lahum, nawaambia banaitu mu'tiradhakum, mmejengea kupinga kwenu maneno yetu, watajwizakum, na kujuzisha kwenu huko, shaona, lima yuwafiqu ahwaakum, kwa kile kitu ambacho kama kinaendana na nini? Na matamanio yenu, ala aslin fasidin, juu ya msingi ambao kwamba ni muovu, mauhumi, na ambao kwamba wenye kudhaniwa. Yani anaambia Huko kupinga kwenu hoja zetu za kwamba kuchanganyikana na wanawake na wanaume ni haramu na kwamba kumgusa mwanamke kunachengua udhu, na kujuzisha kwenu huko, kujuzisha kwenu kumgusa mwanamke na kuchanganyikana na wanawake na wanaume, ushaona, tajwizakum lima yuwafiqu ahwaakum, kujuzisha kwenu kile kitu ambacho kama kinaendana na nini, na matamanio yenu, ambacho kama ni kumgusa mwanamke na kuchanganyikana wanawake na wanaume, si ndio? Hayo mambo muloyajuzisha mumejenga juu ya nini? Ala aslin fasidin, juu ya msingi ambao kwamba ni muovu. Manake ikiwa msingi wenyewe ni batil, far'i kilichojengewa juu yake kitasimama? Naam, hakiwezi kusimama. Chini wewe huku badala uweke mabloki imara, wewe huku chini mathala umechukua mabloki shana ambao kwamba labda mfuko mmoja imepigwa bloki 90 au 100 mfuko mmoja, hizo bloki zitakuwa imara? Alafu ukaweka chini huko, alafu ukainusha ukuta mrefu, baada ya muda utabaki mvua ikinyesha utaanguka. Kwa hivyo msingi hao waliojengea ni aslin fasidin mauhumin, ni kitu kinadhaniwa tu kwamba ni hujja au ni dalili, lakini hakina uhalisia. Ndio maana ya wahab. Wadhalika, na hilo, lianna hadha at-tawaf alladhi tarawnahu al-yawm, ni kwamba hakika hii tawafu ambayo kwamba mnaiona hii leo, watahujjuna bihi watahtajjuna bihi, si ndio? Watahtajjuna bihi, mnaitolea hujja hii tawafu ya hivi leo. Walladhi fihi ikhtilatu rijali bin nisai, tawafu ambayo kwamba wanachanganyikana wanawake na wanaume, wama yahsulu fihi, na yale yanayopatikana ndani yake, min talasuqin, kutokamana na nini? Kuambatana, talasuq, kuambatana wanawake na wanaume, watadhami, na kukusanyikana wanawake na wanaume, fi kathiri min alahyani, katika mara nyingi, wa khasatan, hasa hasa, inda alizdihami, wakati wa nini? Wa msongamano, ghairu jaizin, si yenye kufaa, binadhari shar'i, kwa mtizamo wa nini? Wa sheria, bal huwa fi'lun muharramun, bali hicho ni kitendo cha nini? Cha haram. Wanawake na wanaume kuchanganyikana katika tawafu na kuambatana na kusukumana na kupigana vikumbo ni kitendo ambacho kwamba ni cha haram, muharramun shar'an, hasa hasa baada ya kuonekana kuna baadhi ya watu shekhe wanawabambia wanawake katika tawafu. Wallahi tena wazi kabisa shekhe, katika tawafu yanafanyika hayo, wa akthar min dhalik. Si wote waendao haji pale kwenye tawafu kama wameenda kuhiji, hapana. Kuna watu wameenda mambo yao, kwa wanategemea ile izdihami na nini ile, watu wanafanya mambo yao, si ndio? Lianna maqasid ash-shari'ati, kwa sababu makusudio ya sheria, wa adillataha al-amma, na dalili zake zile za nini, za ujumla, fil kitabi wa sunna, katika kitabu na nini na sunna, tuakidu, zinakokoteza, takidan shadidan, kukokoteza ambako kwamba kulikotiliwa mkazo sana, ala hurmatil ikhtilati, je uharamu wa nini? Kuchanganyikana. Kwa sababu katika maqasidu sharia, katika nini, ni kumlinda binadamu na fitna, kumlinda binadamu na nini?
Maqasid sharia na fitna
Na fitna, Muislamu. Sasa wewe unapokusanyikana wanawake na wanaume, kuna amni ya fitna hapo? Naam, kuna amainika kutokana na fitna, ama fitna inaweza kupatikana wakati wote.
wakati wote
Haya pia tunayasema kwa watu ndugu zetu watu wa maulidi, kwamba masala haya ya watu kwenda maulidini wakaketi wanawake na wanaume wamejirikana hivi, si ndio wanavyofanya madrasa, kwamba hivi madrasa hii imejirikana wanawake na wanaume, haramun shar'an, haramun shar'an. Hizi maraki zetu pia za kitwarika hizi, mara nyingine unakuta baadhi ya maraki, si zote taban, wachanganyikana wanawake na wanaume wakati wa kufanya, wakati wa kusoma, taban hadha haramun shar'an. Sah, si ijtimaa, tunazungumza nini? Ikhtilat. Kuna tofauti baina ijtimaa na nini?
ikhtilaf
Ijtimaa ni wanawake kule, wanaume, hii si haramu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam sallallahu kiswali msikiti mmoja na wanawake na wanaume, si ndio? Wanawake nyuma, wanaume. Ijtimaa si haramu, lakini haramu ni kujirikana, kama nyinyi mlivyojirikana hapa, hapa amekaa mwanaume, hapa mwanamke, hapa ushaona, mara wengine wamelaliana hivi na mfano wake, da haram. Sah. Asema wa min dhalika, Qauluhu taala, na katika hizo dalili za kisheria ni kauli yake Mwenyezi Mungu kuambia alipokuwa akiwahutubia wanawake, wala yadhribna biarjulihinna, wala wasipige miguu yao chini, liyulama, ili kijulikane, ma yukhfina, kile walicho kificha, min zinatihinna, kutokamana na nini, na mapambo yao. Yani mwanamke ile kutembea akawa anapiga piga miguu chini ili zile njuga zake huku chini, sio anavaa njuga bali wanawake zionekane, ile pia nini? Sasa Maulana anasema fa idha kana sautu khalkhaliha fihi fitnatun adhima, pindi ikiwa sauti ya njuga zake za miguu kuna fitna kubwa, nassa alquranu alaiha, Qurani imeeleza juu yake, wa man'aha min idhhari sauti hadha alkhalkhali, na ikazuia kudhihirisha sauti ya nini, ya njuga ya mguu si ndio? Yani ikiwa njuga ya mguu tumeharamishwa kufanya nini? Kuiangalia. Waharama nadhara ila almar'a, na sheria ikaharamisha kumwangalia mwanamke kwa matamanio. Wa amara bighaddi albasari, na sheria ikaamrisha watu kufumba macho. Bisarihi ayati dhikri alhakim, kwa wazi kabisa wa aya za nini, za ukumbusho mtakatifu ambao kama ni Qur'ani. Fahal yatasawwaru aqilun ba'da hadha, je anaweza kutasawwur, je anaweza kuleta taswira mtu yote mwenye akili baada ya dalili hii, ayakuna hadha tawafu jaizan, kuwa tawafu hii inafaa? Yani ikiwa sheria kumtizama mwanamke imeharamisha, ikiwa sheria kuvaa mwanamke kuonyesha njuga zake za miguu, njuga habibi, sauti ya njuga imeambiwa la haramu, isisikike. Je, sheria hiyo hiyo itakuja kuharamisha, kuhalalisha kuchanganyikana wanawake na wanaume? Sheria hiyo itakuja kuhalalisha talasuk, kuambatana hivi, unakuta watu namna hii, ushaona wanawake wengine yani, ushaona wanalazimu waenda wakabusu nini ile hajarul aswad, kana kwamba ndio hija yenyewe, kwamba ni kitu sunna tu. Ushaona wanapigana vikumbo, hadha haramun munkar. Sah, asema faala ahli alilmi, ni lazima juu ya watu wa ilmu, wa immati almuslimina, na lazima juu ya maimamu wa Waislamu, wa ahli shani, na watu wa jambo hili, yani wahusika watawala, fi hadha al-amri, katika jambo hili, an yajidu hallan, lazima wapate nini, ufumbuzi, lihadhihi alqadhiya, wa nini qadhiya hii, allati, ambayo kwamba tahumu kulla muslimin, tahumu kulla muslimin, ambayo kwamba inamhusu kila Muislamu. Asema lazima viongozi na maimamu wanaohusika na mambo haya lazima wapate nini, hal, lazima wapate nini, ufumbuzi katika kadhia hii ambayo kwamba inamhusu kila Muislamu. Wa innani, Maulana asema, na mimi hakika yangu mimi, aqtarihu iddat iqtirahatin, hakika yangu mimi natoa, aqtarihu, natoa maoni kadha, fi dhalika, katika hilo. Minha, katika hayo maoni ninayotoa, an yukhassasa waqtun linnisai, asema mimi natoa oni ya kwamba lazima uwekwe mahsusi wakati kwa ajili ya wanawake tu, awala nahari, mfano mwanzo wa mchana, yatufna fihi, wanatufu ndani yake, au an yukhassasa lahunna yawmun, au wawekewe mahsusi wanawake siku yao, si ndio? Au ayamun, au masiku kadhaa, fil usbu'i, katika wiki, au makanun ma'zulun, au wekee sehemu iliyojitenga, la yasulu ilayhi rijalu, ambao kwamba hawafiki ndani yake, ay yumna'u bainahum, yani kuzuiliwa baina ya wanaume na kuweka kizuizi, bisiyajin, kuweka nini, kuweke siyaji ni senyenge, si ndio? Min khashabin, yani kuwekwa kizuizi cha senyenge za nini, za mbao, au hadidin, au za nini, za chuma, au ghairi dhalik, au kitu kingine ambacho kwamba yani kuweka kizuizi baina ya wanawake na nini, na wanaume. Waqad warada dhalika fi shar'i, na hilo limepokelewa katika nini, wa ani salaf, na kutoka kwa salaf. Sisi tunasema kwamba sisi tunafuata salaf, si ndio? Sasa mbona tunawakhalifu salaf katika hili? Sisi tunasema kwamba sisi ni masalaf, tunafuata kaulu salaf, madhhabu salaf. Mbona tunawakhalifu salaf katika hili? Sikia riwaya ya Bukhari nasema nini? Fa fil Bukhari, katika Sahih al-Bukhari mujallad ya 3 sahifa ya 479 Fathul Bari, qala Ibn Jurayj, amesema Ibn Jurayj, akhbarani Ata'un, amenipa mimi habari Ata, idh mana Ibn Hisham, idh mana Ibn Hisham, wakati alipozuia huyu Ibn Hisham an-nisaa, alipozuia nini wanawake, at-tawafa mar-rijal, alipozuilia kutufu pamoja na nini, na wanaume. Kumbe salafuna salih, wema waliotangulia, walitangulia kulisema hili ambalo kwamba alolisema Maulana.
Walifanya kwa vitendo, si ndio? Waliwazuia wanawake kutufu na nini? Huyu bwana asema alipozuia, qal, akamwambia akasema, kaifa yamnauhunna, vipi atazuia wanawake kutufu na wanaume? Waqad tafa nisau nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam ma'a rijali, na hakika walitufu wanawake wake wa mtume na wanaume. Qultu, nikanena, yani kumwambia huyu jamaa alomwambia wewe unazuia vipi wanawake kutufu na wanaume wakati wake za mtume walitufu na nini na wanaume? Abada alhijabi au qablu, walitufu wake za mtume na pamoja na wanaume, yani na wanaume wengine, si ndio? Baada ya aya za hijabu au kabla ya aya za nini? Kwa sababu lazima tofautisha hukumu kabla ayatul hijabi na baada ya nini. Qal, akasema ila amri, ina apa kwa umri wangu, laqad adraktuhu ba'da alhijab, hilo nimelikuta baada ya nini? Baada ya hijab. Qultu, nikasema kaifa yukhalitna arrijal, vipi watachanganyikana wake za mtume na nini na wanaume, wakati sheria inawaambia hata mtu akitaka kuomba kitu katika nyumba ya mtume waombe nyumba ya nini? Waraa hijabu. Vipi katika tawafu wachanganyikane? Qala, akasema lam yakunna yukhalitna, hakuwa wanachanganyikana na wanaume, hakukuwa na nini? Ni ikhtilat. Sikia maneno haya. Kanat Aisha radhiyallahu anha, alikuwa Sayyida Aisha Mwenyezi Mungu amuye radhi, tatufu hajratan min arrijali, alikuwa anatufu hajratan min arrijali, akiwa amejitenga kabisa na wanaume, la tukhalituhum, hachanganyikani nao. Qala al-Imamu Abdurrazzaq fi al-Musannaf, amesema al-Imamu Abdurrazzaq katika musannaf yake, hajzatan, yani imekuja pia katika tamko lingine hajzatan, kuna hajratan na hajzatan, yote imethubutu. Mu'tazilatan, akiwa amejitenga, mahjuzan bainahunna wa baina rijali bithaubin, kulikuwa kumewekwa kizuizi baina ya wanaume na wanawake katika tawafu ya nini? Kizuizi ya nguo. Ndo haya haya Maulana anayosema. Faqalat imra'atun, akasema mwanamke kumwambia Saida Aisha, intaliqi nastalim ya umma almu'minin, twende Aisha, twende kule tukasalimie nini? Alhajaru alaswad, si ndio? Qalat Saida Aisha akamwambia yule mwanamke, intaliqi anki, nenda kwa ajili yako, yani nenda wewe, mimi sitaki, siwezi kwenda huko kuchanganyikana na wanaume. Wa abata, akakataa. Qultu, nimesema Maulana, hajratan wa hajzatan bima'nan wahidin. Hii hajratan hajzatan maana yake nini? Yani mu'tazilatan. Asema yakhrujna mutanakkiratin billaili, wanawake wakati huo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwaje? Yakhrujna, wakitoka, mutanakkiratin, wakiwa wamejificha, wakiwa wamejifunika funika, billaili, usiku. Fayatufna, wanafanya nini?
Anatufu.
Wanatufu maa rijal, pamoja na nini? Na wanaume. Shinu maana? Qultu Hasan, amesema Maulana Hasan, walam yakun fi llaili yawma idhin adwaun wala kahrabaun, na wakati huo ufahamu kwamba usiku hakukuwa na mwangaza. Lam yakun yawma idhin adwaun, hakukuwa na miangaza, wala kahrabaun, wala hakukuwa na nini? Na umeme, wa anwaru, na hakukuwa na taa, kama alyawm, kama ilivyokuwa vile. Wa qawluhu, na kauli yake Bukhari, fayatufna ma'a rijali ay ghaira mukhtalitatin, wanatufu na wanaume lakini pasi na nini? Kuchanganyikana. Wa innama almuradu, na hakika makusudio nini? Yatufna marijali athnaa tawafi rijali, yani wanatufu wakati ule wanatufu nini? Wanaume, min khalfihim, wakiwa nyuma yao, baidatin, wakiwa mbali kabisa, kama sayati fi hadithi Ummi Salamata, kama itakavyokuja katika hadithi ya Ummu Salama, alladhi ba'dahu, ambapo kwamba iko baada yake, fi al-Bukhari, katika Sahih. Yani ma rijal manake ni wakati ule ule wanatufu wanaume, ndio wakati huo wanatufu nini? Wanawake, lakini hakuna nini? Ikhtilat. Hawa wanakuwa wako kule na hawa wako nyuma kabisa. Asema wapi?
Walakin
Walakin, lakini kunna, walikuwa wanawake, idha dakhalna albaita, wakiingia katika nyumba yani alkaaba, qumna, wanafanya nini? Wanasimama, hatta yadkhulna, mpaka wafanye nini? Waingie. Wa ukhrija rijalu, na wanatolewa nini? Yani wanawake wakiingia wanaume wanafanya, wanasimama kwanza wanawake kwanza, wanaume wanafanya nini? Wanatolewa. Man'an lil ikhtilati, kwa ajili ya kuzuia nini? Kuchanganyikana wanawake na wanaume, bihinna, Man'an lilikhtilat bihinna, kwa ajili ya kuzuia kuchanganyikana na wanawake. Lianna alikhtilata, kwa sababu kuchanganyikana wanawake na wanaume, muharramun, ni kitu kilicho. Wa hujaju man ajazahu, na hujja za waliojuzisha kuchanganyikana wanawake na wanaume, shubahun batilatun, ni shubha ambazo kwamba ziko batili kabisa, ni shubha, ni udanganyifu tu. Abtaltuha wahidatan wahidatan, nimezibatilisha moja moja, fi makanin akhara, katika sehemu. Hadha lafdhu al-Bukhari, hii ndio tamko la hadithi ya wama baina al-aqwasi, na maneno yaliyoko baina nini ya mabano, min kalami, ni kutokamana na maneno yangu Maulana Sagaf, wa tawdihati, na ubainishi wangu, fantabihi, zindukana kwa hilo. Wa fi al-Bukhari aidan, na katika Sahih al-Bukhari vile vile, baada dhalika, baada hiyo riwaya, ani sayyidati Ummi Salama qalat, kutoka kwa Ummu Salama radhiallahu anha amenena, shakautu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam anni ashtaki, nilimshtakia Mtume sallallahu alayhi wa sallam kwamba mimi naumwa. Faqal, akanena, tufi min warai nnasi, tufu nyuma ya nini, wa anti rakibatun, hali yakuwa ukiwa umefanya umepanda. Yani alimwambia mimi nisijisikii vizuri, siwezi kutufu nikiwa nimetembea. Akamwambia tufu nyuma ya wanaume, lakini ukiwa umefanya nini, umepanda. Fatuftu, nikafanya nini, atufu nyuma ya, sio marijali. Waqala al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath, amesema Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari, rawa al-Fakihi min tariqi Zaidata, imepokewa kutoka kwa huyu Fakihi kwa njia huyu Zaida, an Ibrahim an-Nakhai qala, amesema naha Umaru, alikataza Sayyidina Umar an yatufa ar-rijalu ma'a an-nisaa, kutufu wanawake na nini. Sayyidina Umar khalifa wa pili wa Uislamu alizuia wanawake kutufu na nini na wanaume. Fahadha alhukmu alshar'i almutaalliq bitawafi, hii ndiyo hukmu, basi hii ndiyo hukmu ya kisheria inayofungamana nini. Fayajibu tahqiquhu, ni lazima kufanya nini, kuihakikisha, yani lazima ifanyiwe kazi hii. Fayajibu tahqiqu, ni wajib kuifanyia kazi na kuithibitisha. Wa as'alu Allah ta'ala, na muomba Mwenyezi Mungu, an ajida tajawuban, nipate nini, kuwafikiana na wenzangu. Naomba Mungu nipate tafahum, nipate kufahamiana na wenzangu. Wa amala litahqiqihi, naomba Mungu lifanyiwe kazi hili kufanya nini, kulihakikisha hili jambo. Wa antalu wa aswatu ulamai, na ziwe juu zipande sauti za wanazuoni, bilmutalabati bihi, kulitaka hili jambo la kutenganisha wanawake na wanaume katika nini, katika tawafu. Allahumma inni ballaghtu, e Mwenyezi Mungu hakika yangu mimi nimefikisha, fashhad, basi nini. Wallahi tawafu za siku hizi wallahi zinatia wasiwasi kabisa, zinatia mashaka kabisa, wallahi zinaogopesha kabisa. Hata mwanamke mke wako akienda kuhiji, yani unakuwa na wasiwasi kabisa kweli, kwa sababu yani iko mijana dume mingine inaenda pale ni mishenzi, ni mishenzi, yani mijitu huko ni miuza bangi, ni miuza kuna mijitu yani inaenda kule kwa ajili ya kujiosha tu, ushaona, ili aonekane amefanya ameenda hija. Kwa hivyo mambo wanayofanya pale, Allahu almusta'an. Qult, nimesema naam ama rongo?
Sahihi kabisa.
Mkweli.
Mwaka jana tumeona jamaa ina mitatu kabisa, afu iko
Shekhe siku moja shekhe letu Said Hassan, Said Ali Hassan, Mungu amhifadhi, asema siku moja kama wanafikiri walikuwa wanasema walikuwa wako Mina, kitu kama hicho. Anasema wako pale Mina, mara wakamuona mtu anatiwa pingu. Wako Mina, mara wakamuona mtu ana, wakauliza vipi huyu bwana, mbona yuatiwa pingu? Kuuliza, wanapewa habari ya kwamba yule bwana amekamatwa akiwa ametegesha kamera katika vyoo vya wanawake, katika bafu za wanawake. Ameenda akategesha kamera alafu akaenda na shughuli zake. Kwa hiyo ikachukua. Sasa maskari walinzi walipokuja kuiona ile kamera, nani amefanya kitendo hiki cha kuweka kamera? Wakakaa pembeni kusubiri, wakajua huyu mwenyewe yupo, anasubiri ichukue, atakuja kuichukua tu. Basi sasa ikachukua, ikachukua, ikachukua kiasi alichokitaka, basi akaja kufanya kuichukua kamera yake. Alipokuja kuichukua ndo jamaa akamkamata. Sheikh Said Ali Hassan anamwambia hivi, tumeona mtu anatiwa pingu. Haya, unazungumza nini? Mtu ambaye kwamba anaweza kwenda kutegesha kamera katika bafu ya wanawake, katika choo cha wanawake, akaenda akachukua uchi wa wanawake, akachukua wanawake wakiwa uchi, anaenda kuzifanyia nini zile clip?
Sasa mtu ambaye kwamba mwenye ushenzi wa kiasi hicho anaweza kushindwa kufanya mambo mengine hayo katika tawafu? Eh? Kwake ni kitu rahisi tu kama kunywa maji ya kunywa. So qultu, nimesema wa idha wadaa almusalli sutratan amamahu, na pindi akiweka mwenye kuswali sutra mbele yake, falinnasi an yamurru ba'daha min amami, basi ni ruhusa kwa watu kupita baada ile sutra mbele yake, si ndio?
Naam.
Wa yahrumu almururu baina yadayhi, na ni haramu kupita mbele yake, ay amamahu mubasharatan, na kupita mbele yake mubashara, fil mantiqati allati, katika ile sehemu ambayo kama yasjudu alaiha, anasujudu juu yake. Yani mtu akiweka sutra hapa, basi usipite hapa mbele yake, pita mbele ya nini ile sutra, usipite sehemu anasujudu. Wa idha lam yadha sutratan, na pindi asipoweka nini sutra, falahum ay yamurru min amamihi, ni halali kwao kupita mbele yake, baada masafati thalathati adru'in minhu, baada ya masafa nini ya dhiraa tatu kutoka ile sehemu yako yeye. Wa yahrum alayhim, min haram juu yao, ay yamurru baina yadayhi, kupita mbele yake mubasharatan, ay amamahu mubasharatan, inabidi uangalie distance kidogo ndio upite, si ndio? Hasa watu wengine shekhe, unakuta mtu matha mtu yoswali hapa, yeye yuko kule mbele, yani hapa mathalan na kule kuna masafa mangapi?
Mingi sana.
Masafa mengi. Sasa unakuta mtu anazunguka hivi, anazunguka hivi, anazunguka. Hayo uliuliza huyu mtu ana akili gani? Mtu hajaweka sutra. Angalia tu distance kwa mfano hapa mpaka hapa, basi wewe hapa inaruhusiwa kupita. Sasa shekhe, mtu yuko kule shekhe, unakuta mtu anazunguka na mtu akipita, wewe usipite, usipite. Yaani mambo mengine anajiuliza ni mambo ya wenda wazimu kabisa. Ujinga, lakini ujinga. Asema fa amma thalathatu adhru, ama hizo dhiraa tatu, fadalilu, dalili yake ni ipi kwamba itakana kuwe na distance ya dhiraa tatu? Hadithu al-Bukhari, ni hadithi iliyopokelewa na Bukhari, alladhi ambayo kwamba taqaddama, iliyotangulia, wa fihi, na ndani yake, anna Ibn Umar, kwamba Ibn Umar salla fil Kaaba, aliswali katika al-Kaaba, bainahu wa baina al-jidari thalathatu adhru'in, baina yake na baina ya ukuta ulikuwa kuna dhiraa ngapi? Muttabi'an fi dhalika sayyidana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akiwa anamfuata katika hilo bwana wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumesoma ile riwaya Ibn Umar alikuwa akiingia katika al-Kaaba akienda kisha yeah. Wa amma tahrimu al-mururi baina yaday al-musalli, ama kuharamisha kupita mbele ya mtu mwenye kuswali, fa hadithu, basi ni hadith, ziko hadithi kadhaa, minha, katika hizo hadith Abi Juhaim, ni hadithi ya Abi Juhaim, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, law ya'lamu al-maru baina yaday al-musalli, law angelijua mwenye kupita mbele ya mtu mwenye madha alayhi, kuna nini juu yake, lakana, ingekuwa ni bora zaidi kwake, an yaqifa 40, kusimama nini 40, khairan, ni bora zaidi kwake, khairan lahu, ni bora zaidi kwake, min an yamurra baina yadayhi, kuliko kupita mbele yake, si ndio?
Naam.
Abu Hashim nambari 55 asema qala al-Hafidh fi al-Fath, sema al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika Fath al-Bari, sema mujallad wa kwanza sahifa ya 585, inda Ibn Abi Shayba ziyadatu min al-ithm, katika kitabu cha Ibn Abi Shayba kuna ziada nini?
Madhambi.
Law ya'lamu al-maru baina yaday al-musalli madha alayhi min al-ithm, kutokana na madhambi, baada madha alayhi, yani baada hii ibara ya madha alayhi, fatanabah, zindukana, si ndio? Lakana yaqif 40 khaira lahu min an yamurra baina yadayhi, si ndio?
Naam.
Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa an sayyidina Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nasi, pindi akisali mmoja wenu kukielekea kitu kinachomstiri yeye na watu, farada ahadun, akataka mtu yoyote, an yajtaza baina yadayhi, kupita mbele yake, faliyadfahu, basi nafanye amzuie, idfa, yani amwishirie, amzuie. Fa inaba, akikataa, falyuqatilhu, basi na amzuie kwa nguvu zaidi, amzuie kwa nini? Kwa nguvu kiasi. Fa innama huwa shaytan, huwa ni nani? Sikia maelezo ya riwaya hiyo, msichukue lafdhi dhahir alhadith, la, sikieni maelezo. Wa fi riwayatin ukhra inda Muslim, maelezo yake yatakuja hapo. Na katika riwaya nyingine katika Sahih Muslim, lam yadhkur fiha sutrata, hakutaja ndani yake sutra. Wa nasuha, nafsi yake ni hii, idha kana ahadukum yusalli, pindi akiwa mmoja wenu yusali, fala yada ahadan, asimwache mtu yote, yamurru baina yadayhi, anapita, waliyadrauhu mastataa, basi na amzuie kiasi awezacho.
Ndio.
Fa in aba, akikataa, falyuqatilhu, basi na amzuie kwa nguvu. Fa innama huwa shaytan, huyo ni nani?
Shetani.
Qala al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath, amesema al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari mujallad wa kwanza sahifa ya 582. Qultu, nimesema wal mutlaq fi hadha, na mutlaq katika hii hadithi mahmulun, inachukuliwa ala al-muqayyad, juu ile ambayo kwamba iliyofanya nini, iliyofungizwa. Lianna alladhi, kwa sababu ile ambayo kwamba yusalli ila ghairi sutratin, anasali pasi na kuwa na sutra mbele yake, muqassirun bitarkiha, amefanya taksiri kwa kuto kuweka nini, amefanya mapungufu ye mwenyewe kwa kuto kuweka nini sutra. Wala siyama sasa in salla fi mashari'i almushati, ushaona, akipita katika barabara ama sehemu za watu waendao kwa miguu, intaha, si ndio? Yani hii hadithi idha salla, idha kana ahadukum yusalli, hii imekuja ni mutlaq, si ndio? Yusalli haikutaja nini ila sutratin, haikufungizwa na nini na sutra. Lakini kuna riwaya nyingine imekuja idha salla ahadukum ila shay'in yasturuhu. Sasa ndo asema wal mutlaq fi hadha, hadithi ambayo kama ni mutlaq, hii imekuja mutlaqan, imeachiliwa, haijafungizwa na sutra, si ndio? Mahmulun ala almuqayyad, inachukuliwa juu ya ile ambayo kama nini iliyofungizwa. Yani hii inafasiriwa na ile ambayo kama nini ni muqayyad, si ndio? Kuna kanuni katika usul fiqh inasema almutlaq yuhmalu ala almuqayyad, almutlaq yuhmalu almuqayyad.
على المقيد.
Yani hadithi mathalan, riwaya ikija hii ni mutlaq katika kitu fulani imeachiliwa, lakini riwaya nyingine ikaja ni muqayyad, basi hii inabebwa na nini na ile, inabebeshwa juu ya ile, yani hii inafasiriwa na ile nyingine. Mathalan katika Sahih al-Bukhari imekuja mathalan hadithi ma asfala al-ka'bayn min al-izari fi an-nar, kitu cha kushuka chini ya kongo mbili kutokamana na kikoi, basi isemu itatiwa katika nini? Katika moto. Hii imekuja ni mutlaq, imekuja nini? Mutlaq. Lakini hadithi zingine zote ambazo kama zinazungumzia isbal katika Sahih al-Bukhari zimekuja ni muqayyada, zote zimekuja nini? Hii moja peke yake ndo iliyokuja mutlaq. Hizi zingine zimekuja muqayyada. Vipi? Inasema la yanzuru Allahu yawma alqiyamati ila man jarra thawbahu au izarahu khuyalaan, au la yanzuru Allahu yawma alqiyamati ila man jarra izarahu khuyalaan. Mwenyezi Mungu hatomtizama kwa jicho la rehma siku ya Kiyama mtu ambaye kwamba atakayeburuza guo lake kwa nini? Kwa kibri. Khuyalaan. Kwa nini? Riwaya zingine zote zimekuja muqayyad na nini? Na kibri. Riwaya hii peke yake hii ya nini? Ma asfal ka'bayn min izar fa fi nar, ndio imekuja mutlaq. Kwa hivyo kiusul hii lazima ichukuliwe juu ya zile zingine. Hii mutlaq yuhmalu ala almuqayyad, hii itafasiriwa na zile ambazo kama ni muqayyad. Tutapata ya kwamba kuburura nguo itakuwa ni haram ikiwa mtu ataburura kwa nini? Kwa kibri. Na ndio maana yake Sayyiduna Abubakar, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema vile, kaambia Rasulullah, mimi kikoi changu hakiwezi kushika kiuno kwa sababu alikuwa ni mwembamba sana. Sasa mara nyingi kikoi chake kikiburura, ushaona kikoi chake kifanya kinaburura chini. Akaambia lasta mimman yafaluhu khuyala. Mtume akamwambia wewe sio katika wale wanaofanya kwa kiburi, kwa wewe humo. Kwa maana hiyo, na mtu mwingine pia ambaye kwamba ataburura nguo yake kwa sababu iko hivyo tu, si kwa kibri, ataunganishwa na hukumu ile ile nani ya Abubakar. Tuko vizuri sana. Kwa maana hiyo, ili suala la kuburura nguo limefungizwa na kibri. Sasa manake inaonyesha ada za watu wakati ule mutakabbiruna walikuwa wanaburura ni nguo yao. Hivi sasa mutakabbiruna, dalili ya mtu kwamba na kibri, jeuri, wanaburura nguo. Au mara nyingine watu majeuri wanavaa nini? Vishoti, si ndio? Ama sivyo? Majeuri hawa mashaitani huwa wanavaa maguo ya kuburura au wanavaa shoti. Kwa hivyo zile ada zimefanya zimebadilika. Kwa hivyo vile ada zimebadilika, na ikiwa litapatikana hili la kiburi kwenye kuvaa shoti, maana yake hata kuvaa shoti itakuwa nini? Kutakuwa haramu ikiwa mtu atavaa kwa nini? Yani hakuna hivi kweli huku kwetu, yani katika dalili za kwamba watu wenye kujiona huwa wanajiona kwa kuburura nguo, au kwa mtu anajiona na magari mazuri na nini na vitu kama hivyo. Kwa hivyo hizi ada zisipitwa na wakati, hakuna swala la kuharamisha mtu kuvaa nguo nini. Alhasil, tunafasiri tu ili hii jumla yuhmalu almutlaq Almuqayyad. Wa maana, na maana hii riwaya inasema falyadfa'hu, basi na amzuie. Fa in aba, akikataa, falyuqatilu, basi sio sema amzuie kwa nguvu, sio apigane naye. Ai falyadfa'hu daf'an khafifa, mwanzo amzuie kuzuia ambako kama ni kwepesi. Fa in aba, akikataa, falyadfa'hu daf'an ashadda min al-awwal, amzuie kwa nguvu zaidi ya ile mara ya kwanza. Wala yaqulu aqilun, wala hakuna mtu yoyote mwenye akili anaweza kusema bilmuqatalati alhaqiqiyya, kupigana kweli kweli. Yani falyuqatilu, sio kwamba napigana naye, hakuna mtu mwenye akili anaweza kusema hivi. Kama tawahama baadhi nasi sudhaji, kama walivyodhania hilo baadhi ya watu wapumbavu. Wako mawahabi, kifupi mawahabi, pumbavu usiojitambua. Sasa ikiwa swala lengo lake nini? Khushu, inatakana kuwa na nini? Na khushu. Taban hadithi hizi pia zinahitaji dirasa, hadithi hizi za kuzuia watu wanaswali zinahitaji dirasa zaidi, zinahitaji tafiti zaidi. Je, kweli zimeswihi ama ni vipi? Yani ruhu ya swala ni khushu. Ruhu ya swala nini? Wewe uache kufanya khushu, uanze kupambana na watu hivi. Mambo gani haya? Ushaona? Pigana na watu katika swala. Shekhe, siku moja niliona wahabi moja hivi yupo katika msikiti mmoja mkubwa. Basi lile jiwahabi limeketi hivi lina swali. Sasa kuna mtu yuwapita mbele likafanya hivi. Yaani ukifanya hivi yule mtu yuko mbele yani. Hayuko hapa katika mamtaka ya sehemu yake ya kusujudu. Unajua lilifanya nini? Lilikuwa limekaa hivi likainuka hivi wallah.
Nikamsogelea. Nikampata.
Yani likainuka hivi, yani kabisa likasogea hivi hivi. Ili ampate yule jamaa mzuri. Sasa yule jamaa kuna swala hapa. Yaani umefanya hivi mtu humpati. Yaani uinuke hivi hivi. Wewe kweli kazuie hivi hivi kamzuia. Hasa mambo gani haya? Si upumbavu hiyo ndio swala kweli? Khushu inasema hivi. Yaani uache kushughulika na dhikri za swala.
Shughulika na kuzuilia watu.
Ushaona? Siku moja kuna bwana mmoja hapa msikitini kwetu. Kijana mmoja hivi hayuko sawa sawa, mubtala. Sasa mara nyingi akimaliza kusali anapita tu mbele za watu. Sasa kuna jamaa alipomzuia akamwangalia, alimsukuma, alafu ni mtu anakufa. Eti anajifanya kuweka kikono chake hivi. Jamaa akamsukuma huko akapita zake. Na yeye huwa anafanya hivyo, anakuangalia, anakupiga bonge la kikumbo, akasema hawa ndio dawa wao. Sasa mtu mwenyewe unamuona huyu mtu ni mubtala, alafu unamzuia na mkono wake atakufa. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sah. Qala al-Hafidh Ibn Hajar fi Fath al-Bari, amesema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika Fath al-Bari, qawluhu, qawli yake, falyadfa'uhu walimuslimin, na katika Sahih Muslim falyadfa fi nahrihi, na mzuie shingoni mwake. Qala al-Qurtubi, amesema al-Imam al-Qurtubi al-Muhaddith, ay bil ishara, amzuie kwa nini? Kwa kumwashiria tu, si mambo tena ya walatifi al-mani, na mzuie kuzuia kwepesi. Wa qawluhu, qawli yake, falyuqatilhu, ay yazidu fi daf'i athani ashadda min al-awwal, azidishe katika kumzuia kwake kwa pili, azidishe amzuie kwa nguvu kuliko ile mara ya kwanza. Yani ana la ara dhalika taban. Qala, amesema wa ajma'u, wamekubaliana ulama wote ala annahu, ya kwamba la yalzamu, haimlazimu ayuqatila bisilahi, apambanaye kwa nini? Kwa silaha. Ushaona mambo kutoleana bakora tena. Ushaona, limukhalafati dhalika, kwa sababu ya kukhalifu hilo, liqaidati aliqbali ala salati, kukhalifu kanuni ya kuelekea juu ya nini? Ya swala, si ndio? Walishtighali biha, na kushughulika nayo, walkhushu'i fiha, na kuwa na unyenyekevu ndani ya nini? Kwa sababu kupambana na watu na nini, khalifu kanuni ya liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam katika hashia, kwa sababu ya kauli Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna fi salati shughlan, hakika katika swala kuko na nini? Kuna shughuli maalum, shughuli ya khushu', yani munajatu rabb, si ndio? Kunong'ona na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe acha munajati, uanze kushughulika kupambana na watu. Min hadithi Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, wa kadha Abu Dawud wa Ahmad wa ghayruhum.
Wanaqala al-Baihaqi an Shafi'i, amenukulu al-Imam al-Baihaqi kutoka al-Imam Shafi, anna al-murada bil-muqatalati, maksudia hii muqatala, daf'un ashaddu min ad-daf'i al-awwal, ni kumzuia kwa nguvu kuliko kumzuia kwa, yani kauli zote za ulama yaduru fi hadha al-falak. Wanaqala Ibn Battal wa ghayruhu, amenukulu Ibn Battal na wengineo, al-ittifaq, makubaliano, ala annahu la yajuzu lahu mashu min makani, ya kwamba haifai kutembea kutoka katika ile sehemu yake, liyadfahu, ili amzuie. Yani si, haijuzu mfano umeketi hapa mtu anapita kule, kwamba mtu ufanye hivi au kama umesimama utembee kabisa ili ufanye umzuie. Jamaa anamjua anafanya hivi hivi. Mahabi afanye hivyo. Hadha la yajuz. La yajuz. Wala al-amalu al-kathiru fi mudafati, wala matendo mingi katika kufanya kupambana kumzuia naye, ushaona? Lianna dhalika, kwa sababu hilo la kufanya hivyo, kutembea kwenda kumzuia au kumzuia kwa matendo mingi, si ndio? Ashaddu fi salati min almururi, hilo ni ovu zaidi, yani uovu wake ni mkali zaidi kuliko mtu kupita mbele nini. Hadha qaul adhim jiddan. Yani hii inamaanisha kwamba kushughulika na kuzuia watu na nini ni jambo ovu kuliko yule mtu kufanya nini. Intaha biikhtisarin wallahu almuwaffiq. Tumefahamiana vizuri sana eh?
Naam.
Haya mambo yatakana yafahamike hivi, yatakana yafahamike hivi. Lakini sasa watu huko mtaani falyuqatiluhu, wanajua ni apigane naye.
Acha swala.
Yeah, yuko yani anaacha swala apigane na wewe, kwa nini umepita mbele? Na kweli bwana mmoja siku moja akiwa na swali, bwana mmoja akaja akapita mbele yake, alikata swala, alimpiga kofi, kitu kama kofi au ngumi, kapambana kweli kweli, kakata swala.
Kapigana na mtu
Angalia ujinga ulivyokuwa mzigo. Ujinga, ukisikia ujinga ni mzigo, ndio huo sasa mzigo wake. Anapita, ima alimpiga ngumi au alimpiga bomba la kofi, yani kaacha swala kabisa, akamkamata. Sasa jamaa, hii mambo wapi? Msikitini. Hiyo msikitini, sio kwamba ni stori za Abu Nuwasi, msikitini. Sasa kuna wajibu watu kuelewa fiqhi ala hadha Allah ala hadha alminwal. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Lakini haya pia tuyapeleke huku katika sehemu zetu, tuwafundishe watu wetu,
Inshallah.
tuwafundishe watu wetu na watu wafahamu, ushaona, tuwafundishe na wafahamu inshallah. Kuna mtu ako na swali? Naam.
Tafundisha sandwich.
Ndio hivyo, mtu amechukua kisandwich chake amesoma, ushaona? Amesoma kisandwich chake, riwaya imekuja, umeielewa, lakini unajua kadhia haipo kwenye dalili. Haiko kwenye Haipo kwenye dalili, kwenye aya, kwenye hadithi.
kwenye dalili.
Hapo hakuna ikhtilafu baina yetu sisi nao. Tatizo lipo katika istimbat. Unaifahamu vipi? Kaifiyatul istidlal. Je, una ala za kuweza kutoa dalili katika nasi? Kwa sababu si kila mtu anaweza kuelewa maana nasi. Hapana. Ingekuwa ni hivyo, kungekuwa kuna tofauti baina ya ulama na awam. Yaani ingekuwa mtu wa kawaida akifasiri tu hadithi ama aya anaelewa tayari hukumu. Ingekuwa kuna tofauti baina ya ulama na nini? Sasa tofauti yake itakuwa nini? Yaani ingekuwa kufahamu kwa Imam Shafi kwa hadithi au kufahamu kwa Maulana Sagafu kwa hadithi ni kama ufahamu wangu au na ufahamu wa mtu mwingine. Ingekuwa kuna tofauti yetu sisi naye. Hapo ndo kitu wasichokielewa kwamba dalili iko wapi? Akhi, hal taarif kaifiyat al-istidlal? Unajua kaifiyat al-istidlal? Hey, hadithi iko wazi bwana, hadithi iko wazi, haihitaji maelezo yote bwana, maneno ya mtume yako wazi. Shekhe, jihurumie bwana, irhamna warham nafsak.
Ndio hiyo pale basi ndo napigana.
Si ndio hiyo falyuqatilu na apigane. Lakini je, muhadithuna kina Ibn Hajar al-Asqalani, magwiji hao wa hadithi, wamefasiri vipi hizi riwaya?
Ruksa kupigana ipo. Wapigane kama hivyo.
Kwa hivyo haiwezekani ya kwamba wewe mkaanga chipsi mzibu wa mitaro ukafahamu vile vile alivyofahamu. Hakuna, wewe inabidi usikiliza ulama wanasema nini. Ingekuwa si hivyo, ingekuwa hakuna tofauti baina ya alimu na nani na asiye kwa alimu, ingekuwa wote basi mnaelewa. Sasa kuna haja gani ya kwenda kusoma kama hadithi hivyo hivyo leo ndio hivyo hivyo? Kuna haja gani ya kwenda Fathul Bari? Kuna haja hiyo? Sasa jamaa hivi visandwich sandwich vinavyosomeshwa huku, ushaona? Wanaambia ndio hivi, umeona sasa jamaa wanakudanganyeni tu kule.
Hadithi iko wazi kabisa, aya iko wazi, wasema nini? Aya iko wazi kabisa. Hivi visandwich hivi. Hasa mtu amesoma visandwich vyake viwili vitatu, shekhe, ya'taridu ala alalim shekhe. Mtu amesoma hadithi, amesoma shurah wa hadithi wanazungumzia nini, amesoma ala za ilmu, amesoma balagha, amesoma nahwu, amesoma sarfa, amesoma nini. Hizi zote ni alati za kumfanya aelewe nini. Alafu kijitu leo kimesoma visandwich viwili vitatu, asema shekhe, bwana mche Mungu shekhe, unapotosha watu shekhe, na kuonea huruma. Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Unaonea huruma.
Naam, yani wewe ambaye kwamba masaa 24 kazi yako nini? Ni ilmu na kuzunguka ulama, huyu anasema nini, huyu anasema nini. Anakuja mtu kaanga chips mmoja nakwambia shekhe, acha kupotosha watu bwana, huo ni uongo kabisa. Naam, sasa ikiwa kweli nisiujue mimi au siujua alim, ataujua mkaanga chips? Naam.
Hawezi kujua.
Yani ukweli ambao kwamba Sagafu ambao kwa miaka zaidi ya 40 50 anasomesha na kusoma na kuandika haujui. Anakuja kujua huyu mkaanga chips ambao kwamba labda ametubia juzi na jana. Huo utakuwa ni ukweli huo?
Naona kuonea huruma.
Na nakuonea huruma wallahi anasikitika kabisa. Basi kama hiyo ndio haki basi na ibaki. Hatuitaki haki hiyo. Hatuitaki. Na nakuonea huruma kabisa, nasikitika shekhe, naonea huruma sana mnavyopotosha watu shekhe. Ushaona? Mtabeba madhambi yao siku ya kiyama. Si ndio? Kama haya ndio madhambi basi na tuyabebe tu.
Ana kitabu chake ndani kimoja kimekaa kwenye kikapu.
Ameweka kikapu kama maembe. Ushaona? Ameweka kikapu kama machungwa ya Muheza, si ndio? Subhanallah. Watu tu yani watu takhasus, tuheshimu takhasus za watu bwana. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli at-tayyibin. Kama kuna mmoja katika ikhwa ambao kwamba wako na swali katika ikhwa wanaotufuatilia huko, basi unaweza kuweka hapo katika comments na tukija inshallah tutazipitia tutalijibu.